Na kwa wakati huu sisi kama walimu.
Akiongea katika hafla ya mapokezi ya George Khaniri, seneta wa kaunti ya Vihiga, spika wa bunge la Senate Ekwe Uthuro na maseneta waliohudhuria sherehe hiyo walisema hawaoni kama kuna utata baina ya mabunge hayo mawili, bali ni tatizo la viongozi kutoelewa taratibu za kupitisha sheria zinazopaswa kupitishwa na mabunge hayo mawili. Kwa mfano, mswada kuhusu ugawaji wa mapato baina ya serikali ya kitaifa na serikali za majimbo.
Na ile katiba mlitupatia inasema ya kwamba kazi ya Senate is to promote the interest of counties and county governments. Hatuna shida, hatuna vita na mtu yoyote. Senate haina vita na mtu yoyote.
Hii katiba imesema vizuri kazi ya National Assembly itakuwa ipi, kazi ya Senate itakuwa ipi.
I can even tell you, in parliament, not everybody is having that problem. There are just a few people.
Mswada kuhusu ugawaji mapato ulijadiliwa kwanza na bunge la kitaifa kisha ukapelekwa kwenye bunge la Senate, huku baadhi ya wabunge wa bunge la kitaifa wakichukizwa na mabadiliko yaliyofanywa na maseneta.
On the Senate was meant, in my interpretation, and that is mine, Mr. Speaker, to be a house for the retirees.
Na wakajibiwa na maseneta.
But as usual, little, little knowledge can be quite dangerous.
Hata hivyo, tume ya utekelezaji katiba CIC inasema ukubwa si hoja. Anasema Nyachae kwamba kikatiba mswada huo ulipaswa kujadiliwa na mabunge yote mawili.
The processing and enactment of that bill is actually a joint mandate shared by both houses of Parliament, the Senate and the National Assembly.
Katiba inasema kwamba ikiwa mojawapo ya mabunge haitakubali mapendekezo ya bunge lingine, basi kamati ya kuleta maelewano iundwe.
And the role of that is to then ensure that Parliament, being the two houses, comes up with a version of the bill that is acceptable to both houses.
Mswada huo umekuwa sasa mtihani mgumu wa uhusiano baina ya mabunge hayo mawili. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.